Wakulima kutoka Kambirwa, kaunti ya Murang'a, wanakadiria hasara baada ya kununua mbegu za kupanda za mimea tofauti, mbegu ambazo wanasema hazimei.
Na mkiangalia katika hapa tu katika kiwambo chako cha runinga, namuona kwamba mwenzangu Victor Kinuthia pale nyuma kuna watu wameweza kushika na kama ni mifuniko kama ile ya ndoo ambao kuna vitunguu, kuna malimau kuna kabeji, kuna bilinganya na nini.
na makabeji,
Nafikiri yote ni kuonesha kughadhabishwa na juhudi zao za kwamba wamenunua mbegu ambazo mwisho wa kwisha hazijawafaidisha. Victor, ukimaliza mahojiano ukibeba ukienda nao nyumbani, pia itakuwa ni kwenda kuhakikisha kama je, zao hilo ni zuri au si zuri.
Naam, shukran na kupata, na kama ulivyosema tuko katika kijiji cha Kambirwa, hapa ni eneo bunge la Kiharu, na tumeweza kutembea katika mashamba tofauti ya wakulima tofauti, na wakulima hawa wako na kilimo, kwani wanasema mbegu ambazo wamekuwa wakinunua katika maduka ya kuuza mbegu hazimei, na zile ambazo zinamea zinatoa aina tofauti ya ile mimea ambayo walikuwa wanatarajia. Na hapa tuko katika shamba la mkulima mmoja hodari anayejulikana kama Baba Emma, na bila kupoteza wakati ningependa tuzungumze na yeye. Ni mkulima aliyeanza ukulima miaka mingi. Anza kwa majina yako kisha tuelezee ulianza ukulima lini na ni changamoto gani ambazo mwaka huu zimekukumba. Angalia kamera.
Jina langu ni Samuel Mushoki Elija, lakini hapa hujulikana sana kama Mushoki wa boga kwa sababu mimi mkuzaji wa boga. Hapo awali nilikuwa nikifundisha mambo ya kilimo katika mashule ya wakulima kwa muda mrefu. Baadaye, baada ya kustaafu, nikaona kwa vile nilikuwa nikiwaambia wawe wakulima, kilimo kina faida, nami pia nilime, na nikaanza kulima. Kuna wakati nimeuza tuseme kama ni maembe, boga, karela, aina nyingi za boga, zikawa zinaleta pesa mzuri. Lakini kwa wakati huu tunasikitika kusema kwamba unanunua mbegu na hizo mbegu sio si zile kama vile zilikuwa zimeandikwa. Kama hivi tu karibuni nilikuwa nimenunua briganya, aina ya briganya, yani aubergines, za aina ya Black Beauty. Lakini wakati ule ziliota, zikaota sawa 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 kabisa, hapakuwa na shida ya kuota, ziliota sawa sawa. Alafu nikafanya transplanting kama kawaida. Baada ya transplanting nikafanya yale ambayo yote yanahitajika, kuweka bolea, kuweka maji, mambo yote ambayo yanahitajika kwa briganya, kwa sababu mambo ya kilimo mimi nakielewa. Sasa wakati ule yalianza kuzaa, yakazaa matunda ambayo huwezi kusema ni briganya aina gani. Ukaona ingine iko na mimba kama Sodom's apple, Sodom's apple kama hii ukiangalia iko na mimba, hata inaweza tunga wewe, ni kama tu Sodom's apple ile dogu, kwa Kikuyu tunaita dogu. Ukiangalia ingine inakuwa ni nyeupe kama hii. Sasa ukashindwa hii ni briganya aina gani, na ni kutoka kwa paketi moja. Ukiangalia hii ni yellow, na wanasema tu ni Black Beauty kwa sababu katika maandishi kwa hiyo packet inaonekana ni Black Beauty. Ukiangalia hii inaonekana kama zebra, sijui ni aina gani ya briganya. Sasa ukiangalia ni aina nyingi, hata ingine ya green from the same packet. Sasa tunauliza watu wa KEPHIS wasaidie wakulima, kwa sababu ikiwa kuna wakulima 1000 alikuwa amepata kama nyinyi hapa Kenya, hiyo food security haitakuwako, kwa sababu hii zingine ni kali na hata kuliko pilipili. Ni kali, ukali ambao huwezi kuhusia kama ni mzuri kama ule wa pilipili. Kwa hivyo hii ni shida kubwa na ni shida ambayo itatufanya tukose kulima. Kama sasa nimeng'oa zingine na zile zingine ziko kwa shamba zote nitang'oa. Na sitang'oa nikiwa nimepata chochote. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa, na hiyo hasara kubwa inafanya mtu akose kulima wakati mwingine.
Huyo ni baadhi ya wakulima ambao wanakadiria hasara, na hapa tuko na mteja ambaye alikuwa amekuja kununua aina hii ya matunda. Labda tuelezee kwa nini umekataa kununua. Anza kwa majina yako.
Jina ni Grace Wairimu Mwangi. Mi ni mwanabiashara kutoka mwaka juzi. Nilikuja siku moja kununua hizi biliganya za huyu mkulima wetu. Nikanunua nikapeleka ile soko kubwa Nairobi, Marikiti. Nikienda nikauzia customer wangu, lakini hiyo the following kurudi wakaniambia mbegu zenyewe Wairimu ulituuzia mbegu zenye ni kali, hata hatuelewi kama ni biliganya. Lakini nikawaambia nitarudi kwa huyo mkulima juu ni mkulima hodari, niende nimuelezee hiyo kitu ndio at least tuone kama Kutaenda vizuri.
Labda wito wako kwa maofisa wa ukulima hapa Murang'a ni
Sasa ile kitu ningeweza kuuliza maofisa wa ukulima, at least tukinunua mbegu kwa Agrovet wawe tayari washatuangalilia ile mbegu mzuri, juu ni shinda kubwa sana kununua mbegu kama hizi upande kwa shamba. Hata mimi pia ni mkulima, alafu upate mbegu kama hizi zimeharibika zote, hiyo ni shinda kubwa sana.
Na kutoka hapa tutaweza kuenda katika ofisi ya serikali ya kaunti ya Murang'a ndio tuweze kuzungumza na waziri katika sekta ya ukulima, ndio atuelezee kama serikali na kama maafisa wa ukulima wanafanya nini kuhakikisha kwamba wakulima wananunua mbegu ambazo zinastahili. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Kambirwa, Kiharu, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.